KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu sana Sevu Stadium ambako kunapigwa mtanange bihani. Ni hatua ya kata na shoka kabisa, hatua hii ya 16 bora ambayo inaendelea kati ya Fizi Ra wenye rangi ya blue, lakini pia timu ya Feba Nkole. Ni si kwa mara ya kwanza wanakutana hawa. Hii ni Kasaco Cup ambayo inaendelea, lakini sisi ni Kasaco TV Cup. Mimi ni Captain El Milagroso, nipo leo na John Robert Walker kwenye nafasi ile ya kufanya kama vile anasaidia hivi, na kwenye vikosi ambao wamepata fursa ya kuanza upande wa Fizi Ra ni pamoja na golikipa Wilson Willy jezi nambari 30, lakini yupo Isco jezi nambari 5 mgongoni, yupo Jum jezi nambari 16, Torres jezi nambari 6, Mlez mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Save jezi nambari 2, Beka jezi nambari 77, yupo mzaliwa jezi nambari 17, Iman mmoja kati ya wachezaji ambao wanapiga kabumbu biriani jezi nambari 8, yupo Dela jezi nambari 7, Kimichi huyu jezi nambari 21, lakini Neymar jezi nambari 11. Na kwenye bench au reserve unaweza ukasema wachezaji wa akiba wa timu ya Fizi Ra ni pamoja na mchezaji John, yupo Juma, yupo Majaga, yupo Katende, yupo Kibu, yupo Isa James na Hazard. Na kwenye upande huu wa Feba Nkole ni golikipa Eritie Bahelanya, lakini pia Kasim anasimama Huseni Mandela Masaru, yupo Msenego, yupo Tumba Yaya Ture, Musa Espoir mchezaji huyu kutoka Etoile Football Club, lakini pia Naoza Salva Antos Mbiola na Elia. Na kwenye bench anasimama Ochi Benoit Evariste Richard Yohana Foste na Etonda. Na karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Hii ni Kasaco Entertainment TV, na kama ni mara ya kwanza kabisa unatusikiliza, usahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata update kutoka Kasaco Entertainment TV. Pamoja na mtanange ambao utakuwa ni wakati na shoka kweli kweli, kati ya timu ya Feba Nkolera ambao ni vijana wenye rangi ile ile nyekundu kwa nyeupe, lakini pia timu ya Fizi Ra ambao ni orange na jezi ya blue. Na tukiwa tunasubiri sekundi chache pekee kwa ajili ya kukamilisha mchezo unatangulia hapa kwenye viwanja vya Sevo Stadium, referee wakati akiwa ni komite, lakini pia ni moja kati ya mechi ambazo zitachukua nafasi kubwa kwenye knockout ambazo zitakuwa za maana zaidi. Feba Nkolero akiwa na rekodi dhidi ya Fizi, lakini kwenye kikosi ambacho Fizi Ra ameanza kuwa nacho kwenye msimu huu ni moja kati ya timu ambazo utabiri wake si wa kuishia hapa karibu, lakini kibendera wa kulia akiwa ni Wilson na upande mwingine anasimama Jemba Jemba katikati, kama nilivyokuambia mwanzoni ni referee komite wakiwa na maingizo mapya upande wa Fizi Ra ni pamoja na golikipa Wilson Willy ambaye ni jezi nambari 30, lakini yupo pia Beck ambaye ni kiungo mkabaji wa kwanza kabisa amevalia jezi nambari 77, wote wakitoka kwenye ligi ya wilaya ya Kigoma mjini hawa wachezaji maingizo mapya. Lakini pia yupo mchezaji jezi nambari 6 kutoka kwenye timu ya Save ambaye ni ingizo jipya kweli kweli, anacheza kama beki wa kati, na captain jezi nambari 2 ambaye ni Mlezi. Ikiwa ni moja kati ya combination nzuri. Na kwenye first 11 ya timu ya Feba Nkole mchezaji mmoja pekee kutoka timu hii ya Etoile ni jezi nambari ngapi? Kumradhi, ni SP ambaye amevalia jezi nambari 2. Ni moja kati ya wachezaji ambao ni mawinga wazuri kweli kweli, na makapteni wakiwa wanasubiri tu kabumbu, dakika sekundi chache tu kwa kuamrishwa na referee committee, anawaambia kwamba this is the fair play game and we have not to play it as a war. Ni kabumbu ambayo labda itakuwa inahitaji utulivu na uvumilivu pia, kwa sababu lolote linawezekana kwenye mchezo, lakini mshindi lazima awepo, kwa sababu ni knockout, ni mechi ya kupigwa na kutoka. Maelekezo yamekuwa ya kutosha kabisa, lakini nimeona kuna jezi nambari 15 upande wa timu ya Feba Nkolera ambaye ni Mandela Masaru, mchezaji wa zamani wa timu ya Mauzo, akiwa amerudi tena kwenye kikosi na tayari kabumbu imeamrishwa na ameanza moja kwa moja. Mchezaji mlezi jezi nambari 2, kabumbu imeanza kupigwa. Imani cheza moja kumtafuta mchezaji Juma mwaga maji kwa mara ya kwanza kabisa, cheza Msenego, weka kifuani Neymar, cheza vizuri sana kwa mchezaji Neymar, ficha wazungu 120, cheza kwa Juma. Juma kama anamdanganya hivi, weka katikati sifuri kabisa kumtafuta Mlezi. Levo katikati pale, cheza vizuri sana kwa Kimichi, super maestro huyu, cheza vizuri kwa Dela. Dela anamwaga maji katikati kule, anaukataa kijana mtanashati Hussein, cheza vizuri, ficha mali Mbiola amecheza ndivyo sivyo.
Jaribu kucheza Dela, lakini Mandela Maseru cheza ndivyo sivyo, mali mezama nje, itakuwa ni ya kurushwa tayari kwa faida ya timu hii ya Fizi Raha. Anza Juma kwa Dela, cheza Juma, ficha mali vizuri ile, cheza katikati kwa Dela kama anamdanganya hivi, cheza Doba inakubali ile, cheza katikati vizuri kujaribu kumtafuta Iman, cheza vizuri sana Kimichi, ficha Dela, cheza ndivyo sivyo, Antos foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Feba Nkole. Kabumbu ikionyesha kweli kweli kwanza na spidi ya hali ya juu, wote wakiwa wanatafuta matokeo, magoli ni mapema. Ameanza tayari Mlez, cheza Maseru, mali mezama nje na itakuwa tayari ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Fizi Raha. Anataka kuchukua Juma, jezi nambari 16 mgongoni, mchezaji wa zamani huyu wa timu hii ya Fizi Raha. Juma itakuwa ni ya kurusha katikati, rusha kumtafuta Iman, kama ndivyo sivyo, Hussein Nahoza ameuchukua Torres, ni mlezi, cheza vizuri, kabumbu inakubali ile, anakataa Kimichi, kanga vizuri, weka kujaribu kumtafuta Neymar, kabumbu inakubali ile, jaribu kucheza lakini anakataa tayari. Mchezaji Kasim na ameunawa jezi nambari 11 ambaye ni Neymar, na itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Fizi Raha. Eltia anamwambia Msenego acha kabumbu pale ni ucheze, lakini pia niamrishe kabumbu kwanza. Cheza Eritie, cheza vizuri Aiman, malipo juu, jaribu kupenyeza nayo Mzali, cheza Maseru Mandela, cheza tena Iman Mandela tena na ukataa, cheza Salva Mlea Antos, cheza katikati, cheza ndivyo sivyo, anachukua moja kati ya wachezaji hatari sana Kimichi, cheza kule, jaribu kumtafuta Neymar, moja kati ya combination ambazo ni nzuri zaidi. Neymar relax, msubiri Kimichi. Kimichi amepewa kabumbu biriani, jaribu kucheza huku kwa tayari amekanda uwanja mchezaji Mzalina, ni goal kick tayari ile, sema kwamba ni kabumbu ya kuwekwa mita 5 kuanzishwa na timu ya Feba Espoir, vijana wenye hasira zaidi hawa. Golikipa Eritia anaanza moja kwa moja kwa Mandela Maseru, ficha mali, cheza katikati vizuri kumtafuta Msenego, moja kati ya mabeki ambao ni wakabaji wa hali ya juu. Weka kule tukimbie, Antos na Torres, cheza Torres na mali mezama nje, na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Feba Nkole. Mbiola anaweka katikati kumtafuta Salva. Salva cheza katikati, cheza ndivyo sivyo, anakataa tena Torres, cheza Msenego, lakini alikuwa amempushi tayari mchezaji Dela. Itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Feba. Beka tayari ameanza sifuri kabisa kwa Mlezi, weka boli katikati, cheza Msenego, cheza vizuri jezi nambari 9 ambaye ni Elia, anacheza kwa Kasim, beki mtata kweli kweli, lakini kacheza ndivyo sivyo tayari Neymar na referee committee anasema tafsiri zake zinaonyesha kwamba ile ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Wabembe Raha ya Fizi. Kasim anaubembeleza kweli kweli, moja kati ya mabeki ambao daraja la pili alitoka kwenye timu ya Wasafi AA City huyu. Cheza katikati, kataa Iman na boli ipo kwenye umiliki wa Kimichi, moja kati ya wachezaji hatari. Kimichi anambembeleza Ayaya Ture, lakini hajafaulu kweli kweli. Zuia kabumbu ile, cheza moja kwa Elia. Elia anaweka katikati, jaribu kumtafuta Salva, poteza mali ile. Dela cheza Msenego, cheza vizuri, kujaribu kumtafuta jezi nambari 2 Musa SP, mwekea Antos, mzee wa spidi huyu. Antos anaingia kwenye box, cheza vizuri sana Torres, na itakuwa ni Kona ya kwanza kabisa ya mchezo wanapata timu ya Feba Matumaini hawa Espoir, na moja kwa moja anaoza wa mchezo ambaye ni Salva, kijana mtanashati kweli kweli, mchezaji wa zamani wa timu ya Wasafi EA City, wazee wa Ngwasu ambao wamekaa muda mrefu na hivyo wamerudi tena kwenye game. Ajipanga kumwagilia maji katikati, cheza katikati kule Salva, cheza Huseni, lakini kacheza ndivyo sivyo, jaribu kumchezea mchezaji Neymar na tayari itakuwa ni foul ya kuelekea timu hii ya Feba. Golikipa Wilson awanza sifuri kabisa kwa mchezaji jezi nambari 2 ambaye ni Naoza Mlezi, cheza kwa Dela. Dela anapoteza mali ile, jaribu kucheza Elia lakini wamepishana wote na gari la mshahara na mali imeelea nje. Matokeo yakiwa bado ni bila bila. Isco anarusha katikati, kataa kabumbu ile, weka kwa Beka. Beka weka juu kweli kweli, full control, naoza wa mchezo, cheza tayari mbio, alimezama nje, itakuwa ni ya kurushwa tayari kwa faida ya Raha ya Fizi. Kisha katikati pale, cheza ndivyo sivyo, mchezaji naoza Salva, jezi nambari 8, kata vizuri Kimichi, cheza tena kwa Isco. Isco anaweka juu kweli kweli, Kimichi anajaribu kuzuia, anapoteza mali ile. Yaya Ture weka katikati kumtafuta Antos, gongwa tu moja na kabumbu, ni goal kick, ni kona ile, ni kona. Kabumbu alicheza jezi nambari 6 mgongoni ambaye ni Mlezi, na mwenda pole akausindikiza mpaka nje Antos na kupata kona ambayo naweza nikatafsiri kwamba itakuwa ni kona ya kwanza ya kipindi cha kwanza, ni kona ya mwisho kumradhi, ya kipindi cha kwanza ambayo labda inaweza kaamuru Feba kujipatia aidha labda kulevel aggregate aidha mzani kusoma 0-0. Nenda nahoza Salva, jezi nambari 8 mgongoni, Salva Zidane, cheza katikati kule, cheza golikipa Antos, golikipa Afrika, tafsiri zake zinakuwa ni hatari sana, kiguso tu kidogo kibendera anakuwa hatari, ashainua na referee kwa anamlinda zaidi. Ni uzembe labda kusema kumwona golikipa wa Afrika anatoka kwenye box, lakini kukosa nafasi ya kufikia mpira. Dakika 45 za kipindi cha kwanza kati ya Feba Ankolere dhidi ya Fizi Raha ni nunge nunge. Hii ni Kasako Cup, sisi ni Kasako TV, Captain El Milagroso on the mic. Tukutane kipindi cha lala salama, kipindi ambacho kitaamuru nani kufuzu hatua ya robo final, nani kuendelea na ligi ya Kasako Cup, nani kuendelea na mashindano, nani kuaga kama alivyoaga timu ya Abe hiyo jana hapa, na pia timu ya Mana Kali, na nani kuungana na timu ya ara ya kwanza iza timu ya Hodari kutoka Burundi, yani Said.
Kasako TV, we make it happen.
Mpenzi mtazamaji wa Kasako TV, hii ni Kasako TV Cup ambayo inaendelea na sisi ni Kasako TV. Mimi ni Captain El Milagros, unaweza ukaniita Lopa P Bashilango, na karibu sana kwenye matangazo ya kipindi cha pili kati ya Feba Ankolere dhidi ya timu hii ya Fizi Raha ambao wana jezi ya blue, na tayari tunasubiri sekundi chache pekee kwa ajili ya mchezo kuendelea, kipindi hichi ambacho kitakuwa ni chakata la shoka kweli kweli kati ya timu hizi mbili. Ni knockout ya siku ya pili baada ya timu ya Bay kuaga mashindano ya Kasako Cup hapa dhidi ya Hodari mabao 2-1, na hichi ni kipindi cha pili ambacho kinaanza hapa. Matokeo ya kipindi cha kwanza akiwa bado ni 0-0, na kipindi cha pili kitaamuru nani kuendelea na mashindano ya Kasako Cup, either Fizi Raha either timu hii ya Feba. Kama ni mara ya kwanza kabisa unatusikiliza, tupo YouTube masaa 24 Kasako TV, andika ulike, ucomment, ushare pia na kusubscribe kwa ajili ya new update ambazo zinaendelea kwenye vipindi vya mila na desturi, sanaa, lakini pia kabumbu biriani, na tayari kabumbu linaanza. Salva Zedan beka na kataa, cheza ima kwa Juma. Juma ajaribu kucheza, anapoteza kabumbu. Musa SP Cheza moja, Neymar nje, mali ya kurusha tayari kwa faida ya timu hii ya Raha ya Alfeba. Chukua tayari Hussein, rusha katikati kumtafuta Mandro. Mandela anamwaga maji katikati, cheza vizuri Antos, cheza tena Elia, pichana na golikipa kandaka mtu, golikipa Wilson na Elia yupo chini pale, auguza jeraha kwamba amelia kama kaumizwa hivi vikali, lakini mkono wa golikipa ulimgusa pale na bado yupo chini akiuguza jeraha golikipa Wilson. Elia anasimama polepole tu, ni danganyifu labda wa wachezaji. Golikipa tayari ameanza, Yatura anakataa, cheza beka, kutana na Msenego, bebeleza kweli kweli. Senegal cheza katikati vizuri, Kimichi afanya block na tayari kabumbu imeenda nje.
Oya, dogo, turudi nyuma hapa. Dogo, turudi nyuma bwana. Dogo, simama, rudi nyuma. Wewe dogo. Tushikie hapo hivi. Dogo sogeni, anzia hapo. Rudi nyuma, rudi nyuma. Sogea nyuma.
Abakunda gusenga nimuhaguruke turirimbire Imana yacu. Na kwenye free kick anasimama beka jezi nambari 77, magabaji katikati kule, cheza vizuri Elite mali na kubali ile Isa nje. Mawazo mazuri na mipango si matumizi, lakini ilikuwa ni njia ya kutafuta goal, lakini pia kama amecheza ndivyo sivyo. Isa mchezaji ambaye anacheza kwa mkopo kwenye timu hii ya Fizi Raha akitoka kwenye timu za Gisporo zile. Ni jezi nambari 4, lakini pia jezi nambari 3 Gatuso. Relax kweli kweli. Erite naanza sifuri kabisa kwa Mandro. Cheza sifuri kabisa kwa Erite. Cheza tena kwa Mandro. Mandro anautoa nje. Ruja tayari. Ambia kwamba anacheza ndivyo sivyo. Rusha ndivyo sivyo. Rusha ndivyo sivyo. Mchezaji Gatuso. Cheza Shukuru. Beka anaondoka na mali ile, jaribu kutoa pesa, ametoa pesi maharagi kweli kweli. Cheza katikati pale, Kimicha anapewa pesi ile. Wanakutana. Cheza vizuri katikati, mbio. Miliki mali ile, cheza vizuri akijaribu kumtafuta SP. Pigwa chenga, Gatuso anabaki. Cheza katikati SP. Cheza ndivyo sivyo. Gatuso na kabumbu ile. Cheza sifuri kabisa. Cheza ndivyo sivyo. Gatuso akimchezea mazambi mchezaji jezi nambari 2 ambaye ni Espoir Musa, mchezaji wa zamani wa timu ya Etoile kwa kocha Kilozo kule, ambako takriban wachezaji wanne hivi walikuja kwenye timu ya Feba Nkole wakiwa wanatoka kwenye timu zile za Etoile. Na kwenye free kick anasimama Msenego, cheza katikati kule, Kasim kutana na Ima, pigwa chenga, anabaki kwenye mashabiki, anacheza mazambi Ima wakati akijaribu kupiga maji, mwaga maji mle katikati kama wanavyomwaga wakina Loma Lisa, wakina Mohamed Zimbwe Hussein, wakina Shomari Kapombe, wakina Yahu Yau mzee wa kumwaga, wakina wachezaji kama vile wachezaji kutoka kwenye timu zile za Azam, beki wa katikati akiwa wakina Kangwa, wachezaji wale wa timu ya taifa ya Zambia wanavyofanya kazi kwenye timu hizi za ligi kuu ya Tanzania bara ambayo inaitwa NBC Premier League. Na tayari sawa kwenye free kick Salva Jezi nambari 8 mgongoni. Magamaji katikati, Salva cheza kule, cheza ndivyo sivyo. Kimichi cheza tena, Beka Kasim ekataa tena, Gatuso cheza pale, cheza vizuri sana Elia Salva levo katikati pale, SP Dakatari Beka. Huu ni mpira ambao spidi spidi kweli kweli, mtoto hawezi kamwe kutumwa dukani, unaambiwa mtoto halali na shilingi kwenye tundu la choo. Baba mzazi, toa nje ile mali ya kuanzishwa kweli kweli kwa faida ya timu hii ya Feba, na anachukua tayari Hussein, cheza sifuri kabisa kwa Mandro. Hussein tena kwa Mandro, cheza katikati kule, SP cheza vizuri, jezi nambari 6 mgongoni ambaye ni mchezaji mlezi, rusha pale kwa Hussein. Hussein jaribu kuingia na ball, ndio Magamaji katikati kule, Nyahu na utayari golikipa anaanza kucheza moja kwa moja, golikipa weka katikati pale, kataa SP ficha mali ile Hussein Foste, cheza ndivyo sivyo, anaanza moja kwa moja Wilson Willy, cheza Yaya Toure, kata umeme kweli kweli. Isa cheza moja kwa moja kwa Iman, Iman zuia vizuri, Magamaji katikati kule, Eritia nao tayari na ameanza moja kwa moja kwa Senegal, cheza sifuri vizuri kwa Yaya Toure, jaribu kupisha na itakuwa kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Feba Ankolere, lakini Etunda Tumba anakuja kufanya sabu ya kwanza na anachukua nafasi ya mchezaji Elia Maseru Mandela. Isa cheza ndivyo sivyo, Isa tena Beka weka kule kwa Gatuso, cheza vizuri kujaribu kumtafuta Kimichi, level juu kwa Isa, cheza vizuri Isa, Kimichi anaucheza katikati kule, cheza vizuri Msenego, cheza tena Msenego, beki hatari kweli kweli. Kasimu anatulia vizuri, level pale, jaribu kucheza pale, anamuona vizuri Nahoza Ima anamwekea pale, lakini Kasimu tayari ameucheza. Cheza vizuri Kasim Salva, cheza vizuri kwa jaribu kucheze Faustin, lakini
Waende kumapena ndo
tayari unaambiwa kwamba tunasubiri dakika
mimi napendanga miti kutokea
tayari zimeongezwa dakika 2 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mtanange huu wakata na shoka kwenye hatua ya kwanza kabisa upande wa timu ya Feba Ankole dhidi ya timu hii ya Fizi Raha. Na tayari ukiangalia kama kabumbu dakika zote 90 zitaisha hivi, mikwaju ya penalty itaamua. Golikipa Eritie Baelanya tuna muda mrefu sana hatumuoni kwenye hatua ya penalty, lakini ni moja kati ya magolikipa ambao wana sifa zaidi kuliko wana kazi nzuri wanaofanya tofauti na sifa ambazo wanazo. Kasim cheza sifuri kabisa, Abamba Msenego ficha mali ile, jaribu kucheza, anafanya block lakini amecheza ndivyo sivyo. Dela
Unasikia?
Msenego anaweka chini pale,
Laina.
anza Msenego moja kwa moja, cheza kule katikati, Hazard anaucheza.
Subiria basi ningana taongea naye.
Isa chukua bole, mchezaji Kimichi kimbiza kabumbu ile, cheza katikati vizuri Isa Cheza vizuri sana. Chukua Faustin. Ingia vizuri katikati. Cheza vizuri kwa Mbio. Mbio anacheza vizuri kwa Kitu. Kitu anacheza vizuri kwa SP. SP anacheza vizuri sana na Kata Hazard. Cheza Isa kwa Hazard mwingine. Isa Hazard. Mwekee kule Dela. Dela nje. Alikuwa ni jaribio ambalo lilikuwa ni nzuri kweli kweli, lakini anaingia mchezaji Semuna Mashine. Semuna Mashine mchezaji anaingia na anatoka moja kwa moja mchezaji SP. Na moja kwa moja Riche, dakika 90 za mtanange zimeisha kwa bila bila. Feba Nkolere 0, Fizi Raha 0. Mikwaju moja kwa moja ya penalty taamuru nani kuendelea na mashindano ya Kasako TV. Ni Kasako TV Cup na sisi ni Kasako TV. Mimi ni Lopa Pay basi na na Johnny Robert. Tukutane kwenye mikwaju ya penalty kwa ajili ya kuamuru nani kuendelea na mashindano. Bye.
Kasako TV, we make it happen.
Wakiwa wanachagua upande kati ya timu zote mbili hizi, referee Komi tena manaoza wote wawili ambao ni Nahoza Torres jezi nambari 2 upande wa Fizi Raha, lakini pia Nahoza Salva jezi nambari 8 upande wa timu ya Feba Nkole. Ni nafasi ambayo labda wanapewa nafasi, anambia mnachagua nani anaanza kupiga na tumechagua upande gani, wewe umechagua wapi? Wote tayari wamechagua na mchezo utakuwa tayari ni mchezo ambao utakuwa kaskazini tayari. Yes, karibu sana ndugu mtazamaji wa Kasako Entertainment TV. Hii ni Kasako TV. Mimi ni Lopa P basi langu na nipo na John Robert kama kawaida, kama nilivyowaambia, dakika 90 zote za mchezo kati ya Fizi Raha na timu hii ya Feba Matumaini zimetamatika kwa 0-0, na huu ni mtarange wa knockout, lazima mtu abaki hapa kwenye uwanja wa save. Ni hatua sasa ya mikwaju ya penalty, nafasi ambayo itaamuru nani kuendelea na ligi ya Kasako TV, nani kuyahaga mashindano, nani kumfata Abeye na nani kubaki na Hodari Football Club, nani kumufata pia timu ya Mana Kali, lakini nani kubaki na timu ya Ara ya kwanza. Ni timu mbili ambazo tayari zimefuzu, lakini hii leo uwanja wa E ya tatu mtanange unaendelea kati ya timu ya Muungano 7 na timu ya KA Mtetezi, na huku zone ya 14 kama nilivyowaambia mwanzoni, ni mechi ambayo ni ya kata na shoka kweli kweli kati ya Fizi Raha na timu ya Feba. Pressure zilikuwa ni kubwa, wachezaji wamepiga kabumbu biriani. Nahodha wa timu ya Fizi Raha tayari amekaribishwa na refari wakati ambaye ni komite kwa ajili ya kuanza kupiga penalti ya kwanza kweli kweli. Torres, jezi nambari 2 mgongoni. Familia inakutegemea brother, familia inakutegemea brother, lakini pia timu zinaendelea kupana mioyo. Leo lazima abaki mtu. Mechi si ilienda droni dakika 90, lakini dakika hizi ambazo zitakuwa za mikwaju ya penalty lazima abaki mtu. Golikipa Heritier upande wa timu ya Feba, lakini pia golikipa Wilson Willy upande wa timu ya Fizi Raha. Tayari mchezaji wa kwanza kabisa upande wa Fizi Raha anaenda kuandikisha akaunti ya magol, aiza ashindwe penalty. Nahodha Torres jezi nambari 2 amejipanga tayari akisubiri maamuzi ya refari kuamuru kabumbu kwanza au mikwaju ya penalty kwanza, na moja kwa moja kuanza kuwainua mashabiki wa timu ile ya Fizi Raha aiza kufeli. Tie golikipa Heritier, moja kati ya magolikipa ambao wanacheza kabumbu ya ukweli. Kirudi nyuma tayari naoza Tie anamwangalia vizuri. Naoza Heritier! Shindo penalty. Nilisema huyu ni Heritier Baeranya, moja kati ya magolikipa ambao macho yao ni zaidi ya kazi ambayo wanafanya. Wana macho ya hatari sana hawa.
Golikipa Heritier Baelanya mara ya mwisho kumshuhudia kwenye mikwaju ya penalty ilikuwa ni mechi kati ya Feba dhidi ya timu ya ABS Simba, watani wa jadi, majirani hawa, 0 penalty 1. Tayari upande wa timu ya Fizi Raha anaenda mchezaji anayetumia mguu wa kushoto, mchezaji Hussein, kuangalia aidha atafungua kaunti ya magoli upande wa timu ya Feba. Moja kati ya magolikipa ambao ni wazuri zaidi Heritier, lakini tumuone Wilson naye ashindwa penalty ya kwanza, lakini mchezaji wa pili upande wa timu ya Feba Nkole ni mchezaji Hussein, jezi nambari 3, naye anajipanga pale na tayari refari ameamuru. Hussein rudi nyuma tayari Hussein. Hussein! Goalkeeper amesema no time to agree. No time to agree. This is the place for the goalkeeper to show their power in the goal. Wa kwanza ameshindwa upande wa Feba, wa kwanza ameshindwa upande wa timu hii ya Fizi Raha. Anaenda jezi nambari 8 mchezaji Imani, mchezaji wa pili wa Fizi Raha, jezi nambari 8 mgongoni Iman. 0-0, wote wakiwa tayari wamepiga penalty 1-1. Bailanya Heritier, Iman narudi nyuma, anajipanga. Refari komite anamwambia subiri ni kuandike, wewe ni nani? Imani baba Imani, mashabiki wanakuangalia. Imani, wewe ni Imani, Imani ipi? Tayari refari ameamuru Imani. Imani cheza vizuri sana Imani, imepigwa ya saa 10 ile na imefungua kaunti ya magol upande wa timu ya Fizi Raha. Richard Semuna hakugusa mpira hata mmoja, anakuja kupiga penalty. Utakuwa ni mpira wake wa kwanza kabisa kugusa. Mpira wa kwanza kugusa wa Richard Semuna ni penalty. Aliingizwa kupiga penalty tu Richard Semuna. 1-0 kwa faida ya timu ya Fizi Raha, lakini Richard Semuna ni mpigaji wa pili upande wa timu ya Feba. Richard Semuna anarudi vizuri. Richard wrong way. 1-1. Richard Semuna aliupiga pale pale golikipa alipotoka, akawa na kill. Ekila ide kila brother. Penalty ya pili pande akiwa ni 1-1 na wameshindwa pande zote tayari. Mchezaji mlezi, mchezaji wa zamani wa timu ya Save, golikipa Heritier Bailanya anamwangalia na tayari refa ameamuru mlezi weka goli pale, wrong way. 2-1 kwa faida ya timu hii ya Fizi Raha. Moja kati ya penalty ambazo ni bora kweli kweli, penalty ambazo ni bora kweli kweli. Anaenda Tumba Bungulilwa Yaya Ture, mchezaji wa tatu upande wa timu ya Feba Nkoler, na tayari mchezaji wa tatu upande wa timu ya Fizi Raha amepachika 2-1. Mchezaji anaenda kutafuta kuleva aggregate Tumba, mchezaji ambaye ameupiga mpira wa kutosha. Tumba Bungulilwa tayari ameamua refari. Tumba, Tumba weka goli kule, wrong way. Cheza vizuri sana Tumba Bungulilwa. 2-2. Mechi imekuwa ni show ya kibabe kweli kweli, show ya kibabe kweli kweli. Anaenda mchezaji Kimichi ambaye ni mchezaji wa nne upande wa timu ya Fizi Raha. Anaenda si Kimichi, atakuwa si Kimichi kumradhi.
Yule ambaye wamemfukuza pale yuko na shuti mazingira.
Ana mchezaji wa nne upande wa timu hii ya Ni mchezaji Isco. Tayari ameenda Isco. Isco! Weka penalty nzuri sana. Golikipa Heritier, wewe una maisha brother, bado unaishi. Huwezi kufata penalty kama ile. Ile ni kila kweli kweli, kila kweli kweli. Moja kati ya penalty ambazo ni nzuri kweli kweli. 3-2 kwa faida ya timu ya Fizi Raha. Mchezaji wa nne upande wa timu ya Feba ni mchezaji Foste, jezi nambari 13. Foste! Cheza vizuri sana golikipa. Mchezaji wa nne upande wa Feba amekosa penalty. Mchezaji wa nne upande wa Feba Nkoler amekosa penalty. Tayari amekosa penalty. Anaenda Hazard sasa. The one is going to finish the game. Hazard is just going to finish the game. Now is the time for Hazard to look for the place to continue with Kasaco Cup. Ni muda sasa wa jezi nambari 20 kutafuta goli la kuwafanya timu ya Fizi Raha kuendelea na mashindano. Ni nafasi sasa hii. Nafasi sasa hii. Nafasi sasa hii. Endapo labda akifunga tu na mchezo utakuwa umeisha. Atakuwa ni mchezaji wa nne kufunga, wakati wawili tayari upande wa timu hii ya Feba Nkolere tayari wameshindwa. Ni penalty ya tano kabisa upande wa timu ya Fizi Raha. Ni penalty ya tano upande wa timu hii ya Fizi Raha. Akifunga mchezo utakuwa tayari umetamatika, na kama akishindwa wataanza kwenda sasa huyu na yule, nani kushindwa mchezo uishe. Hazard, mashabiki wote wa Fizi Raha wanakuangalia. Jezi nambari 20 Hazard, cheza ndivyo sivyo Hazard, cheza ndivyo sivyo Hazard. Ukiambiwa hela ni madhara haya blaza, ukiambiwa haya ni madhara blaza, haya ni madhara. Cheza ndivyo sivyo Hazard. Mchezaji wa kwanza alishindwa penalty, wote wawili wakashindwa. Mchezaji wa mwisho, watano wale wa mwisho, nao wote wameenda kushindwa penalty. Hazard, mashabiki walikuwa na imani na wewe, ulifanya nini Hazard? Kazi uliyotumwa na mzee bado hujaimaliza. Magolikipa wote tayari wamesevu penalty mbili mbili. Anaenda sasa mchezaji wa Feba Nkoler, jezi nambari 10 Mbiola. Aenda sasa Mbio, ajipanga tayari. Mbiola weka goli kule, inakubali ile. Wanaanza kwenda moja moja sasa. Tayari Feba kazi yao ya kwanza imemalizika. Tayari Feba kazi ya kwanza imemalizika. Nafasi sasa kwa timu hii ya Fizi Raha kutafuta kuweka sawa mzani au kulevel aggregate. Ni 4-3 wakiwa na penalty moja mkononi timu ya Fizi Raha. Anaenda sasa jezi nambari 21 Kimichi. Akishindwa mchezo utakuwa umeisha. Akifunga wanakuwa 4-4. Na Kimichi sasa, nafasi kwa Kimichi. Kimichi! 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 Feba amefuzu. Anaenda kuangalia jinsi gani atamaliza mchezo. Akifunga tu basi Feba anapita. Mashabiki wanaanza kurelax kweli kweli. Heritier Baelanya unadaka penalty tatu kwenye mchezo Nafasi sasa ni ya kwako baba. Baba, familia inakulilia. Mashabiki wote wa vijiji viwili wa Feba Nkolero wakulilia. Nafasi sasa kwa Heritier. Heritier! Nje! Nje! Mchezo unaendelea. Mchezo unaendelea. Mchezo unaendelea brother. Cha huko akiende huko. Mtoto atumwi dukani. Heritier Baelanya alisema mimi sitoweza kupiga penalty ya mwisho. Wakamwambia ni wewe tu. Ni wewe tu baba, ni wewe tu. Akasema mimi siwezi, na ni kweli hawezi. Alishindwa kuwasimamisha mashabiki. Anaenda sasa mkongwe Gatuso, mchezaji ambaye yupo kwa mkopo kutoka Gisporo, jezi nambari 4 mgongoni. Alitokea benchi huyu kuja kuchukua nafasi ya Juma, jezi nambari 16 ambaye alikuwa kwenye first 11 ya kwanza. Ana mchezaji Beka, akishindwa tena itakuwa ni nafasi kwa Feba. Akiingiza Feba atakuwa na nafasi ya kutafuta sasa kulevo mzani. Huyu ni mchezaji sasa wa 8 upande wa timu hii ya ni mchezaji wa 9. Mchezaji wa 9 Beka, jezi nambari 77. Arudi nyuma Beka. Beka! Nje! Beka ni nje tena. Baba mzazi, baba. Nafasi wanalilia. Beka anacheza nje tena. Nafasi ya tatu Feba Nkole wanalia nafasi, wamepewa tena nafasi ya tatu. Anaenda kijana mdogo Kitu Tumba, familia inakutegemea, mtoto mdogo. Now is the place again for Feba Nkole to kill the game. Three times, three times, nafasi ya tatu Feba anapewa fursa ya kuendelea na mchezo. Aliyekuwa anasubiriwa sasa amekuja, aliyekuwa anasubiriwa sasa anakuja. Kitu Tumba Bungulilo, Feba Nkolero, familia inakutegemea. Tumba anashindwa tena, penalti za maajabu, penalti za maajabu. Nafasi ya nne nafasi ya nne, timu ya Feba wanakosa nafasi zote ambazo wamepewa. Nafasi ya nne wanakosa tena timu ya Feba. Zimekuwa ni penalti za maajabu hizi, ni penalti ambazo mtoto hawezi kamwe kutumwa dukani. Alipata fursa ya kwanza ya kuendelea na mchezo, kuwaambia waendelee na mchezo, timu ya Feba waendelee na mashindano. Simama Dela, Dela cheza kule, wameshindwa tena, wameshindwa tena, nafasi tena kwa Feba, nafasi tena kwa Feba. Ni nafasi tena ya sita, nafasi ya tano ya kuambia Feba waendelee na mashindano ya Kasako. Amepewa mchezaji Kasim ambaye ni mchezaji wa 11 kweli kweli. Kasim anatulia kweli kweli, Kasim tulia vizuri, Kasim azuia, Kasim, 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 Feba Nkoler, Feba Nkoler, Feba Nkoler. Fizi nao wanalia pole, Fizi nao wanalia pole. Hii ilikuwa ni nafasi brother, hii ilikuwa ni nafasi kwao. Nafasi zote wameshindwa zile. Mashindano ya Kasako yanawahusu, mashabiki hawaamini kipi ambacho kimetokea. Hii ni Kasako TV Cup, sisi ni Kasako, mimi ni Lopa P Bashilang.
Sauti imeyoyoma kweli kweli. Feba Nkolero anaendelea na mashindano baada ya kufeli nafasi ambazo zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Nafasi ya sita, nafasi zote, moja kati ya penalti za historia kweli kweli.
Kasaco TV, we make it happen.